Baada ya uzinduzi mkubwa wa kihistoria wa tangi la maji, lakini pia na mtandao wa maji katika eneo hili la Makangale. Lakini pia nichukue fursa hii kwa dhati ya nafsi yangu kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia nimshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa wawili kwa maamuzi yao ya busara na kwa mapenzi mema ya wananchi kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, hasa eneo hili la Makangale, waliamua na kuelekeza na iliwapendeza kwamba katika fedha zile tulizopata za ahueni ya Uviko 19, wengine wanaita COVID, basi sehemu ya fedha zile zielekezwe kutatua changamoto ya maji katika eneo hili la Makangale. Nawashukuru sana na wapongeza sana. Ndugu wananchi, maamuzi ya viongozi wetu, na ili nichukue tena fursa ya kuwapongeza, hasa kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu fedha zile ni nyingi, na sisi ambao tumepata bahati na tumepata fursa ya kukaa naye katika kupanga fedha zile zielekee wapi, tunashukuru kwa maamuzi yake, kwa busara na maono yake. Alielekeza Mheshimiwa Rais kwamba fedha hizi ziende zikatatue matatizo ya wananchi, mambo ambayo yanagusa moja kwa moja wananchi. Na moja kati ya jambo linalogusa wananchi au matatizo yanayokabili wananchi wetu wenzetu wa Zanzibar bila shaka ni tatizo la maji. Kwa hiyo uamuzi wao huu wa kuelekeza ni wa kupongezwa na wa kupigiwa mfano, na unaonyesha ni namna gani wanawajali wananchi wao viongozi. Lakini na mimi pia nichukue fursa hii kumpongeza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri au katika waliotangulia kusema, wamesema kwamba kulikuwa na mwananchi mmoja ambaye alipokuja Mheshimiwa Rais hapa, yeye kwa ujasiri akainua mkono akaeleza shida yao kubwa, na akaeleza kwamba shida yao kubwa hapa ni maji, akataja na mengine ya barabara na umeme. Tupongeze sana Bwana Isa kwa ujasiri huo, lakini kwa kusema kwa niaba ya wananchi wenzako. Lakini kama mnavyoona Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake akaamua kujibu kwa vitendo maombi ambayo umemfikishia. Ndugu wananchi, leo sote tumefurahi kwa sababu kama nilivyosema, hili jambo la kihistoria, ni la muda mrefu. Changamoto hii imekuwa ni ya muda mrefu. Maji yamekosekana eneo hili miaka mingi sana. Sisi wengine tulipata bahati miaka ya nyuma kidogo, kwa tunatembelea tembelea huko kwa shughuli zetu, tulikuwa tunaona kwamba kweli kulikuwa na tatizo la maji, lakini leo sote tumesahau kwa sababu tatizo lile limetatuliwa. Mimi niseme tu kwamba haya yaliyofanyika au haya yaliyotukutanisha hapa ndiyo hasa malengo makuu ya Mapinduzi ya 64. Yalilenga kutatua changamoto za wananchi, za kijamii, za kiuchumi, ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo tunafanya sherehe hii wakati mwafaka tukiwa tunasherehekea mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu wananchi, nimefurahi sana pia kwa maandalizi ya sherehe hii katika hapa skuli ya Mnarani. Ufunguzi huu umefanyika na nimefurahi kuona kwamba kazi ngumu ya ujenzi wa mradi wa maji safi na salama imetekelezwa kwa kiwango cha uweledi uliotarajiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na katika nukta hii nichukue nafasi hii kwa dhati ya nafsi yangu kumpongeza mkurugenzi mkuu wa ZAWA Daktari Injinia Sakho. Kwa kweli mama yetu huyu anafanya kazi kubwa sana. Nyinyi wananchi wa Makangale mnaona matunda ya kazi yake leo. Sisi watu wa Unguja tumeanza kuyaona na tunayaishi matunda ya kazi yake. Tunakupongeza sana Daktari Injinia kwa kazi kubwa unayoifanya, na Mwenyezi Mungu atakubariki Kazi hii unayoifanya ya kuhakikisha wananchi wenzio wanapata maji sio tu kazi ya wajibu wa kiserikali, lakini ni kazi ya imani, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa haya unayoyafanya, kwa sababu unatoa sadaka kubwa kwa wananchi wenzio. Lakini pia niwapongeze wafanyakazi wote wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa wizara hii ndugu yangu Shaib Kaduara. Wanafanya kazi kubwa sana, na lazima tukiri, ndugu zangu, kazi au jukumu walilopewa la kuhakikisha wananchi tunapata umeme na maji si jukumu dogo. Majawabu yake hayawezi kuwa ya haraka na mepesi. Majawabu yake yanahitaji mkakati wa muda mrefu, utekelezaji wenye fedha nyingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya serikali, tuendelee kuwapa moyo, kuwatia moyo, kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa na ni ngumu. Lakini pia niwapongeze tena sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba na timu yake. Imeelezwa hapa katika hotuba mbalimbali zilizopita, mmetoa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza mradi huu. Na mimi katika hili swala la ushirikiano wa utekelezaji wa miradi ya serikali, wewe mkuu wa mkoa, sina wasiwasi na wewe. Umekuwa ukinipa ushirikiano kwenye Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda katika kutekeleza yale ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo niliposikia kwenye mradi huu umetoa ushirikiano mkubwa, basi sikushangaa. Niendelee tu kukupongeza na nikutie moyo uendelee kufanya kazi kubwa unayoifanya. Ndugu zangu, mradi huu wa maji ambao umezinduliwa huku pia una mnasaba mkubwa sana na wizara ambayo mimi naiongoza, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Hakuna ubishi na ni jambo la wazi kabisa. Sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda hatuwezi kuwavutia wawekezaji kwenye sekta ya viwanda ikiwa katika eneo wanalokwenda hawana uhakika wa kupata maji. Kwa hiyo niseme mradi huu Wizara ya Maji, Nishati na Madini na ZAWA kwa namna ambavyo mmefanya, mmeturahisishia sisi pia kazi. Mimi nafahamu kwamba mnao mpango mkubwa wa kuhakikisha maji yanapatikana Pemba nzima, na sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tunao mkakati wa kuifungua Pemba hii kiviwanda. Pale Makangale tuna mradi mkubwa wa mtaa wa viwanda, wanaita industrial parks. Mradi ule kukamilika kwake na mafanikio ya mradi ule ni lazima maeneo yale yawe na maji ya uhakika. Sina wasiwasi hata kidogo kwamba hili jukumu mnaliweza na mtalitekeleza, ili sisi wengine pia tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Imeelezwa hapa, ndugu wananchi, kwamba chimbuko la mradi huu ni ahadi ya Mheshimiwa Rais alipofika eneo hili la Makangale na wananchi kumuomba. Katika mambo mengi waliomuomba, moja ilikuwa ni hili. Niwashukuru sana ZAWA kwa kutafsiri kwanza ahadi ile ya Mheshimiwa aliyoweka Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa Makangale. Mlitekeleza wajibu wenu.